Fauzia Bahati mwenye umri wa miaka 14 kutoka eneo la Matano Mane katika eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, ambaye alifikia alama 378 katika mtihani wa KCPE mwaka jana, huenda asijiunge na kidato cha kwanza kutokana na ukosefu wa karo. Bahati anasema licha ya kuomba mipango na miradi ya ufadhili mbalimbali ya masomo bado hajapata nafasi ya kusaidika. Wazazi wake hawana uwezo wa kufadhili kujiunga na kidato cha kwanza kwa hali yao ya ufukara. Ode Francis na taarifa zaidi.
Fauzia Bahati, msichana mwenye umri wa miaka 14 kutoka eneo bunge la Matano Mane Ganze, kaunti ya Kilifi, alipata alama 378 na kupata nafasi ya kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Limuru. Lakini hadi sasa hamu yake ya kuwa darasani huko Limuru leo inafifia.
Wenye wako na wifi kwa nyumba zao, wanapata mtoto amefunga mlango, ukino anachukua muda kama 5 minutes ama 3 minutes afinye
Nilisomea Vitengeni Primary nikapata 378 na nikaitwa Limuru Girls, lakini kwa sasa bado sijaenda shule kwa sababu mzazi wangu hana pesa ya kunipeleka form 1.
hiyo kompyuta vile alikuwa anatumia ama hiyo laptop. So ningependa kwanza niulize watoto, ni wangapi unajua kama hujui kutumia kompyuta?
Nimetoka Matano Mane hivi asubuhi, nimekuja huku kutafuta msaada kwa maofisi.
Kutumia kompyuta ama simu ile ya internet.
Nyumbani hakuna kitu chochote. Nyumbani hata mzazi wangu hana uwezo, kwa sababu hata kazi yenye anafanya ni kuzunguka vibarua vya kufua, na akipata ni kununua unga tu.
Pigia mkono juu. Hai. Wacha niwaulize tena, ni wangapi wanajua kuangalia TikTok kwa simu ya mama ama simu ya dadii?
Amelazimika kuingia ofisi hadi afisi kutafuta usaidizi ambao haujazaa matunda tangu wakati huo. Tulimpata katika mji wa Kilifi akiwa anaandamana na Msamaria mwema ambaye alikuwa amemsaidia kusafiri kutoka kijijini kwao Matano Mane kutafuta msaada wowote.
Ndo amezungumza kujieleza, ni kweli anahitaji msaada, ni mtoto ambaye anatoka kwa familia ambayo ni maskini.
Sio eti mtoto atapata mimba akienda kwa disco matanga, lakini mtoto atakuwa ameenda disco matanga, wanaendelea na mambo mengine.
Na naweza sema nilikuwa nazunguka tu kwa imani kama atafanikiwa afanikiwe.
So tuhakikishe mambo ya disco matanga tuwachane nayo, tuwachane nayo.
Kulingana na vile tumesafiri na yeye, alikuwa tayari tukiwa barabarani ananieleza hali yake vile ilivyo, ikawa inanipatia wasiwasi sana, maana hata shule wanafunzi wameripoti jana, yeye hajaripoti na ni kama hana matumaini hata ya kuripoti.
Na vile mimi niko hapa pengine niko hapa mwezi moja, mwezi miwili, mimi niende mahali pengine nitafute kazi Kilifi, na kusema ukweli, hali ya
Bahati ni mtoto wa tatu kuzaliwa na anadai ni yeye pekee aliyefaulu kufanya vyema, huku wengine wakiacha shule kutokana na umaskini mkubwa nyumbani.
Hapo nyumbani kwa familia yetu, wale mimi ni watatu na hao wakubwa zangu wawili, mimi ndio ni kama nilipita vizuri na hao wengine wawili hawajaenda shule.
mama anamwambia mimi siwezi kununulia tena panti, enda ujitafutie. Ama mtoto anaweza fika nyumbani hakuna chakula kwa ajili ya chakula.
Sasa mimi ninahofia kwamba pia mimi naweza kuwa sitaenda shule.
Hapa Kilifi mambo ya ukame kama kati ya
Mimi naitwa Elizabeth Elavuna na natoka Matano Mane pia.
tuwe na watoto bila karo.
Na leo asubuhi nilikuwa na harakati za kusafiri kuja Kilifi kwa ajili ya shughuli zangu za kibinafsi na pia za kikazi.
Tuhakikishe ile kitu unapata kidogo usipeleke kwa mangwe. Hakikisha hiyo kitu umepata ununue chakula mtoto akule.
Ndo nikapigiwa simu na chief, naibu wetu wa chief, na akanieleza kuna msichana ambaye alipita vizuri na amekuwa aking'ang'ana kusaidika yeye mwenyewe binafsi bila mtu wa kumsaidia, lakini hajafanikiwa.
Unajua mtoto akipata elimu, hiyo ni investment future investment. Sababu gani? Mtoto akisoma atakuja kusaidia baadaye.
So akawa naomba kama nina mtu ambaye anaenda Kilifi nimshikanishe naye amlete Kilifi ofisini ili aendelee kutafuta msaada.
Kitu kingine ningependa kuongeza ni kwamba hii swala disco matanga ndio inaharibu watoto wetu kwa mambo ya mimba.
Lakini kwa sababu mwenyewe personally nilikuwa naja huku, nikamwambia mtume haraka aje, niko kwenye magari ili tusafiri pamoja.
Na ukipata hiyo mimba, sio eti mtoto anaweza fosiwa tao because hiyo mtoto ni mdogo, nataka huyo mtoto pengine kuliko huyo mwenye ameenda mimba.
Na ndo tumesafiri na yeye, tumefika hapa, tukashuka pale Huduma Center, tukazunguka kidogo na mwisho tukafikia hapa.
Hofu yake kubwa ni kwamba anaweza pia kuacha shule au kujiunga na sekondari akiwa amechelewa zaidi, jambo ambalo itakuwa vigumu kupatana na wengine ambao tayari wako shuleni.
Tumia.
Sasa tumekuja tu nikimtia moyo ya kwamba aende akiwa na imani atapata msaada.
Si nyinyi mtaumia na nyinyi mtawacha mimi hapa niende. So muhakikishe hiyo mambo ya
Nimeng'ang'ana kuapply form ya elimu scholarship, nikatafuta education scholarship, nikatafuta Wings to Fly pia, lakini sijapata.
Ameiomba serikali na viongozi wa kisiasa kuingilia kati na kumwezesha kuendelea na shule ya upili, kwani alikuwa tayari na yuko tayari kujifunza na kubadili taswira ya anakotoka. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
unajaribu kufikisha vile wazazi walifikisha.